Rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba radhi kwa ajali ya ndege bila kusema Urusi ina makosa. Kupitia shirika la habari la BBC, rais huyo wa Urusi Bwana Putin ameomba radhi kwa rais wa nchi jirani ya Azerbaijan kwa kudungua ndege ya kubeba raia katika anga ya Urusi ambapo watu 38 waliuawa, lakini akaacha kusema Urusi ilihusika. Katika maoni yake ya kwanza juu ya ajali siku ya Christmas, Putin alisema tukio la kusikitisha limetokea wakati mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilipokuwa ikifukuza ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. Ilikuwa imeripotiwa kuwa ndege hiyo ilishambuliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilipojaribu kutua Chechnya na kuilazimisha kuvuka bahari ya Caspian. Ilianguka huko Kazakhstan na kuua watu 38 kati ya 67 waliokuwepo. Ikulu ya Kremlin ilitoa taarifa siku ya Jumatano ikibainisha kuwa Putin alikuwa amezungumza na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev kwa njia ya simu. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliomba radhi kwa tukio la kusikitisha lililotokea katika anga ya Urusi na kwa mara nyingine tena akatoa rambirambi zake za dhati kwa familia za waathiriwa na kuwatakia hueni ya haraka majeruhi wote, ilisema taarifa hiyo. Kabla ya Jumatano, Kremlin ilikuwa bado haijatoa maoni juu ya ajali hiyo, lakini mamlaka ya anga ya Urusi ilikuwa imesema hali katika eneo hilo ilikuwa ni ngumu sana kutokana na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine huko Chechnya. Wataalamu wa masuala ya usafiri wa anga na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya milipuko ya makombora ya ulinzi wa anga ya Urusi. Manusura hapo awali waliripoti kusikia kishindo kikubwa kabla ya ndege hiyo kuanguka, wakiashiria kuwa ilikuwa imeshambuliwa. Azerbaijan haikuwa imeshutumu rasmi Urusi wiki hii, lakini waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo alisema ndege hiyo ilikuwa chini ya shambulio na kuharibika ndani na nje ilipokuwa ikijaribu kutua. Maafisa wa ulinzi wa Marekani siku ya Ijumaa pia walisema wanaamini kuwa Urusi ilihusika na tukio hilo. Katika simu ya Jumamosi, Putin alikiri kwamba ndege ya Azerbaijan Airlines ilijaribu mara kwa mara kutua katika uwanja wa ndege wa Grozny huko Chechnya mnamo Desemba 25. Wakati huo huo, maeneo ya Grozny, Mozdok na Vladikavkaz yalikuwa yakishambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilizuia mashambulizi hayo, Putin alisema kulingana na taarifa ya Kremlin. Moscow ilibaini kuwa wachunguzi wa Urusi walikuwa wameanzisha uchunguzi wa uhalifu. Azerbaijan ilikuwa tayari imetangaza kuwa imeanzisha uchunguzi huo. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Ni kusihi tu uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.